Bana, leo nawaletea kocha ambaye ni kiboko yao, ni kiboko wa kushinda mechi kubwa zote ambazo wewe utahisi kubwa, lakini kwake yeye huwa ni nyepesi na anapanga mbinu zake vizuri. Na huyo kocha sio mwingine, ni kocha Ali Khalid Omar. Ninaye hapa. Kocha, vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Nataka unihadisie hii siri yako. Ulipewa timu ukampiga JKU, ukampiga Mafunzo, na leo hii Zimamoto umemlaza. Ni ipi siri ya mbinu zako?
Kiufupi ni mashirikiano tu mazuri na wachezaji ndio wanatufanya kuwa pamoja na kuweza kupata matokeo. Bila wachezaji kushirikiana nao huwezi kupata kitu, kwa sababu kama ni jeshi wewe unategemea askari wako ili wakuletee kitu.
Wapinzani wetu leo walionekana kuja kwa tempo ya juu sana na ikafika nyakati hadi tukawa tuchezi vizuri. Ni kitu gani hasa uliwaasa wachezaji hasa waliporudi kipindi cha pili, ilionekana tuliumiliki mchezo na tukarudi mchezoni kwa asilimia kubwa?
Ndio mpira ulivyo, kwa sababu kama tulivyoonekana sisi kama KVZ kipindi cha kwanza mpaka dakika 20 30 tulitumia power sana kwa ajili ya kuweza kutafuta, lakini kuondokea hapo ikaonekana kwamba power zetu hazijatusaidia kwa sababu wachezaji wapinzani nao wako hapo hapo. Tuliporudi kipindi cha pili ni kuongea nao tukisaikolojia, tukawaambia tu kwamba mechi iko hivi na hivi, tuingie ndani tubadilike hapa kwa ajili ya kutafuta pointi tatu.
Mchezo ujao ni dhidi ya JKU. Raundi ya kwanza tuliwafunga, raundi ya pili matumaini yetu, malengo yetu sisi ni kuwa mabingwa. Tuna mipango gani kuelekea mchezo huu?
Sisi kila mechi, sio JKU, sio Mlandege, sio nani, si mipango yetu KVZ kama KVZ au timu kama timu, tunahitaji kushindana na kumshinda yoyote anayekuwa mbele yetu. Yoyote atakayekuja mbele yetu akiwa JKU, akiwa Inter Zanzibar, sisi tunahitaji pointi tatu kwao.
Neno lako kwa mashabiki wetu ambao wamejitokeza kwa wingi sana leo kutushangilia.
Washabiki wa KVZ waje, ujaji wao ndio tunapata support na tunapata nguvu. Tunajua kwamba sisi tuna kanali wetu, lakini pia na wapenzi wetu wapo wanatusapoti, kwa tunapata nguvu na hamasa zaidi.
Asante sana. Bwana, ushindi huu ni zawadi yetu kwa bosi wetu mkuu Luteni Kanali Shamuhuna kwa kazi kubwa sana ambayo anafanya kwenye kikosi chetu. Leo hii tumefanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya timu ngumu kabisa ndani ya ligi kuu ya Zanzibar, timu ya Zimamoto. Na sasa silaha zetu zote tunazipeleka katika mchezo wetu unaofuata, mchezo dhidi ya JKU. Mashabiki wetu ni nafasi yao sasa hivi kujitokeza uwanjani kwa wingi kuhakikisha kwamba wanatusupport na wanatupa nguvu ili tuweze kufanya vizuri.